Now, residents of Kericho are counting massive losses after a heavy hailstorm battered the area, destroying thousands of acres of tea, coffee, and other crops. Tea factories have been hardest hit, with production reduced by nearly 50%. Crispin Otieno with the details.
For nearly a week, heavy rains have swept through different parts of Kericho. Hailstones of considerable size have been pounding farms and homesteads, leaving behind a trail of destruction worth millions. In Roret, tea farmer Linus Langat was left in shock as his lifelong investment was reduced to ruins. Fields shredded, roofs damaged, residents forced to run for safety.
Shamba langu iliharibiwa sana na mawe kiasi ya kunipotezea takriban kilo 10,000 ambacho kila mwezi mimi huwa nikichuna na wafanyakazi wangu. Mimi niko na wafanyakazi 18.
Sasa mimi najiuliza, hii miezi 2 tunakaa hapa nje, tutakula nini? Sasa watu yetu hata nyumbani wajui mvua inanyesha. Sasa mimi nategemea hii chai, hata Wakisii yetu. Sasa nimefanya mwaka moja na miezi 5 hapa kwa Linus.
Langat and Isoi are among hundreds of farmers whose livelihoods now hang in the balance.
Mimea yote ikaisha, maharagwe, ndizi, kila kitu, kila kitu iliisha, na hata mpaka sasa mawe bado iko, na tumeona ya kwamba serikali utusaidie kwa sababu tumeathiriwa sana na kila kitu.
Sisi kama wafanyabiashara wa mananasi, sisi hatuna kitu ya kutegemea sasa. Sisi tuko na shida kubwa. Sasa mananasi yenye tulikuwa tunauza hakuna kwa shamba, iliisha.
Tea factories have also been dealt a heavy blow, with output slashed by half. Among the hardest hit areas include Roret, Ishara Ward, Tulwet, Mapasi, Reresik, Kapchelash, and Cheboror. Crispin Otieno, Citizen TV.
Now from Kericho to